Makosa ambayo kwetu yamekithiri sana ni ya watoto wa shule kupewa mimba, kubakwa. Ndio makosa ambayo kwa kweli kamati zote za usalama ngazi za mkoa na wilaya tumesimamia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba watoto wetu tunanusuru katika janga hili la kukatishwa masomo yao. Lakini pia katika jamii kwa ujumla, sikuweza kuiacha jamii yangu kwa sababu unaweza ukashughulika na watu wa nje lakini ukaacha wa nyumbani mwako. Kwa maana kwamba mimi nilijikita pia kuona familia yangu ambayo ninaiongoza kwa maana ya familia ya jeshi la polisi. Nimekaa na vikundi tofauti tofauti, nimekaa na akina mama familia za askari kujua wana matatizo gani, kwa sababu unaweza ukawa unashughulika na wa nje lakini ndani kwako kuna teketea. Na walinieleza mambo mengi, na baada ya kuyashughulikia nikaona kwamba yamezaa matunda. Wale akina mama walidai kwamba hawapewi fursa za kufanya shughuli za kiuchumi. Kwa maana kwamba wakitaka kuwa na miradi yao vijana wetu wanawaziba, wasema sasa hiyo ilikuwa inatengeneza kama kwamba hawa akina mama wamenyimwa fursa za maendeleo. Kwa hiyo baada ya kukaa nao na vijana wetu tukakaa nao tukapeana elimu, vijana wakaelewa na wakawapa fursa wale akina mama. Hivi sasa hivi akina mama wanachukua mikopo kwenye SACCOS. SACCOS yetu ambayo ina hela nyingi tu, wanachukua mikopo, wanaanzisha ujasiriamali. Kwa hiyo hiyo imekuza ule uchumi.